Watu wangu wa nguvu wa Leza TV, kama kawaida, mimi ni mtu wenyu wa power hapa John Bembeleza, na hii ni chaneli yetu ya nguvu ya Leza TV. Kuna kitu muhimu sana nataka tujifunze kwa magari ya huku Canada. Hii itasaidia wale ambao wanataka kuja huku Canada, maana kila wakati huwa nazungumza kwenye video nikisema ya kuwa kama kuna kitu muhimu ambacho mtu hafai kukosa katika maisha yake wanapopanga safari ya kuja Canada, namba moja ni driving license, yani permis de conduire, ikuwe nationale ama international, wewe usijali kama uko nayo na iko valid, hakikisha unaileta. Sasa nimesimama hapa barabarani, kuna kitu kimoja na nataka tujifunze kwa pamoja. Hii ni ya Ontario. Hiyo gari inapita hapo ni ya Ontario. Nitakwambia kwa nini nimeifuatilia ikiwa ya Ontario. Ni kwa sababu kitu ambacho nimekiona kwa gari za hapa Quebec, ndio maana nimeanza kusema mambo ya driving license. Gari za Quebec hapa ya hii province, kwa sababu hapa kila Canada ni nchi ambayo ina province 10 na territory 3. Na kila province kuna sheria zake, lakini pia kuna sheria za nchi nzima. Lakini kwa magari ya hapa Quebec, unaona kama hii Mercedes inapita, kuna kitu nataka kukwambia ni kwamba gari za huko hazina number plate mbele. Nadhani unaona hiyo mbele hakuna number plate, lakini ikizunguka nyuma unaiona. Hata hii ambayo inasimama hapa mbele yangu ambayo ni taxi, nitajifanya kutembea, nadhani unaona mbele yake hakuna number plate, lakini nikizunguka kwa nyuma utaona, utaikuta iko na number plate. Na hii ni kwa Quebec. Nilikuwa nafikiria hata labda ni kwa province zote, lakini kwa bahati nzuri ile ya Ontario ilipita, nikasoma nikaona Ontario ndio Toronto kule, ndio Ottawa, unaona. Lakini kwa hizi za Quebec zote hazina number plate kwa nyuma. Number plate zote hazina number plate kwa mbele, tafadhali, sio nyuma. Nyuma ndio kuna number plate kama unavyoiona hii hapa, iko na plaque nyuma. Hii ni taxi ama inaitwa taxi cop. Ukitaka kuupanda, hii ni kama Uber imepaka hapa, na ni gari mzuri sana. Hii hapa unaiona, hii ni taxi. Juu yake pale wanaandika taxi express sijui, lakini sisi tunaziita taxi cop. Ukitaka kuitisha taxi unaweza tu kutafuta kwa Google Map. Sio lazima hata ukuwe na application kwa simu, kupitia tu Google Map unaweza kuitisha taxi. Sasa hapa kitu ambacho tunakizungumzia kwa haraka haraka ni kwamba hawa hapa ni polisi wanapita. Hiyo ndio gari ya polisi. Na hawa polisi mara nyingi wao wanafanyanga, sitaki kuwageuzia wasikuje kusema na wafilmie ama na washoot. Hata wakija kuniuliza nitawaambia tu nafanyanga video zangu za YouTube. Kitu ambacho hawa polisi wao hawa polisi wanafanya, ndio maana gari za huku ziko na number plate ya nyuma. Wanapokufuata kwa nyuma, wanapotembea nyuma yako, unafaa kuwa makini sana kama unaendesha gari huku Quebec. Maana hizo gari za polisi, ni bahati nzuri hata gari ya polisi ilipita, ndio nikuexplainia kila kitu ambacho utakielewa. Mara nyingi hiyo gari ya polisi inapokufuata nyuma, ina scan number plate kama hivi. Yaani iko na kamera mle ndani ambayo ina scan number plate zote. Ikisha kupumlika tu hivi, inajua registration number ya gari, na gari imeregistiwa kwa nani, aina ya license ya driving license ambayo uko nayo. Juu hapa driving license ziko na level. Kwa watu ambao ni wageni ama ni watu ambao hawajajua kuendesha gari, wanapewaga driving license ya level 1. Hiyo inaitwa G1 ama G1. Sasa hiyo driving license ya G1 wewe unaitumia kuendesha gari. Kama hii inaona iko na number plate ya mbele, hii itakuwa sio ya huku, ile inapita ile side ile, bahati mbaya ile Chevrolet hiyo, ukiona iko na number plate mbele, ujue hiyo sio ya huku Quebec ama Quebec, ujue hiyo ni ya province nyingine. Sasa hao polisi wanakufuataga nyuma afu wana scan number plate kwa nyuma yani wanafuataga gari kwa nyuma, wanajua imerejistiwa kwa nani. Mtu yeyote huko anaruhusiwa kununua gari, lakini mara nyingi watu wenyewe ni learners. Ukiwa na driving license ya learner, kikawaida haufai kuwa na gari, na kama utakuwa nayo kwa sababu labda ya shughuli za kazi na vitu kama hizo, utatakiwa kuwa umefanya, unatembea na mtu ambaye ako na full G, yani ako na driving license ambayo imekamilika, mwenye ako na experience ya kuendesha gari zaidi ya miaka 3 ama 4 mpaka 5 hapa Canada, ndio anakuwa yani ni kama anakuwa co-driver, yani lazima mkuwe madriver wawili. Wewe ambaye labda uko na driving license yako ya learner utakaa kwenye steering unaendesha gari, lakini yule ambaye ni co-driver wako ambaye labda ako na driving license ambayo ni nzuri, ambayo inaeneza vigezo vyote, yule atakaa pamoja na wewe ili kukusaidia, na polisi wakikuona hivyo hawatakusumbua. Nadhani umeshaona magari mengi kabisa, yote yanayokuja hayana number plate ya mbele. Number plate ni za nyuma peke yake. Kwa mbele kabisa huwezi kuona number plate. Nataka tu confirm hii hapa ambayo naiona kwa hii pickup ya Ford kama ni number plate ama ni kitu ambacho mtu umeandika tu. Hii imeandikwa jina ya hii kampuni. Nadhani unaweza kuona hiyo jina iko pia hapa kwenye ubavu wa hii hapa hii gari pia yani, lakini number plate hakuna. Hii imeandikwa tu Volvo mbele. Hivyo unaweza kuandika jina ya gari, unaweza kuandika jina yako kwa mbele, lakini nyuma ndio kuna number plate, na hii inasaidia polisi kukuchunguza. Wakikupata kwa barabara unaendesha gari na driving license ya learner, wewe yani gari inachukuliwa hapo hapo mara moja. Wao wanakuacha uende, lakini gari yako itachukuliwa, unaandikiwa makosa, gari inapelekwa kituoni, unafunguliwa kesi, unaenda kulipa fine, pesa nyingi ndefu sana, ndio uweze kurudisha gari. Yaani wakikushuku tu na yumba yumba hivi kwa barabara, ama unaendesha gari kwa hali ambayo haipendezi, wewe ujue lwako lumeisha, ujue umeingia kwa shida, na lazima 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 utalipia hiyo gharama. Oui, salut?
Salut. Je peux te demander un service?
Oui, je demandais.
Regarde, je suis photographe professionnel, je suis gradué d'une école à New York.
Oui.
Puis avec ton look, avec la barbe, je trouvais que tu avais l'air très masculin. Puis je me demandais si je pouvais juste prendre une photo de toi, puis tu me l'enverras avec ton téléphone sur le mien. Puis je pourrais te la faire imprimer en gros. Et je te jure, c'est moi qui photographie le ministre Boulet, le maire de Trois-Rivières, Jean Lamarche. J'ai étudié à New York 3 ans, je suis un vrai de vrai. J'ai travaillé pour Le Lundi, le 7 jours, les journaux. Je suis un vrai photographe, là.
Quel service que vous voulez que je vous offre?
Ben, je prends ton téléphone, je prends une photo. Si tu l'aimes, envoie-le par courriel. Puis je vais te la faire imprimer puis te la redonner par la suite, là.
Quoi est-ce que tu veux que je capture les photos? C'est quoi? C'est le document ou bien?
Ben, juste toi, moi, habituellement, je fais des headshots à partir des épaules en montant. Puis c'est vraiment une shot du visage. Mais t'as des beaux traits. T'es un Ivoirien ou Camerounais?
Non, je suis congolais.
Ah, t'es Congolais?
Oui.
Ok, ma copine à l'époque son père était ambassadeur du Canada au Kenya.
Oh, ok.
Puis une fille de diplomate, là,
Oh, il était l'ambassadeur du Canada au Kenya.
au Kenya, ouais.
Oui, parce que moi aussi, je viens du Kenya. J'étais là-bas pendant au moins 16 ans avant.
Il s'appelait Marc Perron.
Oui, je suis nouveau arrivé ici. J'ai seulement un mois ici au Canada. Je ne connais rien en tout cas.
C'est ton premier hiver?
Oui, je suis en train seulement de m'intégrer ici.
Est-ce que tu peux avoir mon numéro de téléphone? Je peux t'aider à t'orienter ici.
Pas de problème, mais il y a aussi des services de Sana, les services d'accueil aux Trois-Rivières qui est en train de m'aider et m'intégrer ici au Canada.
Oh, ouais, mais quelqu'un qui vit depuis ici depuis 35-40 ans va t'aider mieux que Sana, là. Sana, ils ont des programmes.
Est-ce que vous avez le téléphone ici?
Je l'ai pas avec moi, mais je vais te laisser mon numéro de téléphone.
Ok, j'arrête.
Ok.
Je suis J'étais en train de faire les vidéos.
Moi, je suis pas d'ici non plus, hein.
Maintenant, je dois arrêter les vidéos pour que je puisse prendre votre numéro et puis je dois continuer. J'étais ici pour attendre ma fille qui vient de l'école. Je vois la bus est là maintenant.
T'as une fille?
Faites hey guys, kama nilivyowaambia, nilikuwa nafanya video hapo. Unajua huko kuna changamoto nyingi sana. Kuna mzungu ambaye amekuja, naonekana hali yake sio nzuri, so kuna msaada alikuwa ananiomba, lakini baadaye kidogo sasa ile nilimwambia bwana, mimi huku pia ni mgeni, mimi sijazoea huku. Akaanza kuniambia ya kuwa anaweza kunisaidia sijui kukua kuintegrate, yani kuingiliana na mambo ya huku Canada. Nikamwambia sawa tu, Sasa mambo ya msaada ikaisha, akaniomba namba ya simu. Kwa hivyo naomba tu video ishie hapa kwa sababu kuna mambo mengi ambayo nataka kuyashughulikia sasa hivi. Tulikuwa tunazungumzia mambo ya number plate za gari kuwa upande wa nyuma na sio okay, wanasema tupite kwa upande wa nyuma ya magari yote au kuna kwa mbele hakuna number plate. Kama kwa mfano hii Porsche ambayo unaiona hapa, number plate inapatikana upande wa nyuma peke yake, lakini mbele hakuna number plate. Nadhani nitakuonyesha mbele yake hakuna kabisa kitu. So sitaki kuonyesha sana kwa kuwa mwenyewe yuko ndani ya gari. Kwa hivyo kama singekuwa distraction ya yule ambaye alikuwa ananiongelesha pale, tungeendelea kufanya video nzuri zaidi, lakini kwa sababu nishakuwa distracted, so nadhani hii tutachukulia tena lesson siku nyingine, nikwambie uzuri na ubaya wa barabara za huko. Lakini kama nilivyokuambia, kumbuka kuwa na driving license, passport yako iwe tayari kwa wewe ambaye unapanga kuja kuishi ama kufanya kazi Canada. Kwa sasa nitakuachia hapa nisikuchoshe na maneno mengi. Kama uko na maswali usisite kuniandikia kupitia comment section, uweze kuniuliza jambo lolote ambalo ungetaka nitakusaidia. Sijui kule mbele kuna nini, naona mataa yanawaka sana, sijui ni ujenzi, sijui ni polisi, yanakaa magari ya polisi, labda kuna ajali imetokea, sina uhakika wa kile ambacho kinafanyika kule. Lakini ndio vile watu wangu wa nguvu wa Leza TV tulivyokuwa tunasema ni kwamba information mnazipata zote hapa Leza TV. Una kitu chochote ambacho ungetaka kukiuliza, kitu chochote ambacho ungetaka kukijua kuhusu kuja Canada, maswali yoyote na yajibu. Kikubwa ni kuniandikia tu kupitia comment section, ndio jambo la msingi la kufanya. Poa sana watu wangu wa nguvu, wacha tuachane kwa sasa, tutakutana tena katika video itakayofuata. Nitafurahi sana kusoma maoni yako na maswali yako kupitia comment section, then nitakutafutia majibu. Poa poa, till we meet again here at Leza TV.
Leza TV, sahani ya jamii.